Ujumbe ama theme yetu sisi kama kanisa hapa inasema huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana na nguvu zake. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Kisha akawagawia kila mtu wa Israeli, waume kwa wake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukurani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao na wapili wake Zekaria na Yeieli na Shemiramothi na Yeieli na Matithia na Eliabu na Benaya na Obed Edom na Yeieli wenye vinanda na vinubi, naye Asafu mwenye kupiga matoazi. Nao makuhani Benaya na Hazieli wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Mungu, wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Mungu. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mstari wa 11 ambapo ndipo kwenye chimbuko la ujumbe wangu, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana asifiwe. Mungu akasema nami kwa habari ya sanduku la agano la Bwana Mungu wa Israeli na yale yahusuyo hilo sanduku. Na hilo sanduku lilikuwa lina maana sana kwa taifa la Israeli na lina maana sana hata leo kwa habari ya nguvu za Mungu. Hilo sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mfalme Daudi ambaye katika maandiko yote kabisa ndiye mwanadamu ambaye kwa habari za ibada ni kielelezo na ni mfano. Ndiye ambaye alitunga zaburi, 50% ya zaburi zilitungwa na Daudi. Ndiye ambaye mpaka kuna vinanda vinaitwa ni vinanda vya Daudi. Ndiye ambaye maandiko yanasema aliupendeza moyo wa Mungu. Na ndiye ambaye Mungu akaweka agano la milele kupitia uzao wake, na hata Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Maana yake mambo ya ufalme wa Mungu yanahusiana sana na huyu mtu aliyekuwa anaitwa Daudi. Hapa tunaona Daudi akiliingiza sanduku la Bwana kwenye hema ambayo alitengeneza. Alipoliingiza lile sanduku, na kabla hajaliingiza sanduku, hapo nyuma hilo sanduku lilikuwa liko kwa mtu alikuwa anaitwa Obed Edom. Ndipo Daudi akaenda kulichukua huko, alafu akalitengenezea mahali.
Na alipolichukua lile sanduku ndipo akacheza mpaka wanasema mavazi, nguo zake zilianguka. Maana yake huyu jamaa alijua ni nini kinahusiana na lile sanduku. Kwa hiyo lile sanduku la Israeli, ngoja nikwambie, sanduku la Bwana ndilo lilikuwa siri ya nguvu, siri ya ushindi, siri ya mafanikio katika taifa la Israeli. Hilo sanduku. Hilo sanduku ndilo lilikuwa ni siri ya kushinda katika vita. Hilo sanduku ndio lilikuwa ni siri ya Mungu kukaa katikati ya taifa la Israeli. Hilo sanduku. Kwenye hilo sanduku ndiko ambako kulikuwa kuna kiti cha enzi na kiti cha rehema juu ya lile sanduku. Na hapo ndipo ambapo Musa aliagizwa ya kwamba amtengenezee juu ya kile sanduku aweke kiti cha rehema. Alafu hapo ndipo Mungu alikuwa anasema naye. Maana yake sanduku la agano lilihusu mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee mambo kadhaa, alafu utajua ni kwa nini sanduku linakuja. Mfalme anasahau cheo chake, anasahau heshima yake, anasahau ofisi yake, anasahau utukufu wa mfalme, alafu anacheza. Maandiko anasema akacheza kwa nguvu zake zote kabisa. Hebu nikupe andiko, angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati hiyo hiyo ya kwanza sura 13 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mfalme akacheza kwa nguvu zake zote mbele ya lile sanduku, maana alijua sanduku maana yake ni nini na kuna nini kwenye hilo sanduku. Mambo ya Nyakati ya kwanza 13:7 mpaka 8. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta, wakacheza kwa nguvu zao zote. Kwa nini wacheze mbele ya sanduku? Kwa nguvu zao zote. Daudi alijua ni nini maana ya sanduku, na alijua kuna siri gani katika hili sanduku. Nitakupa mifano miwili katika Biblia. Nitakupa mifano miwili katika Biblia. Kulikuwa kuna nini kwenye sanduku? Twende kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 10 mpaka wa 22. Maagizo ya kutengeneza sanduku la Bwana. Musa akapewa maagizo hayo kwenye Kutoka 25 mstari wa 10 mpaka wa 22. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Nawe ulifunike dhahabu safi, ulifunike ndani na nje. Nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Haya ni maelekezo ya kutengeneza sanduku lenyewe. Nawe subu vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake na kuvitia katika miguu yake minne, vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande wa pili. Nawe fanya miti mirefu ya mshita na kufunika dhahabu. Nawe tia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku ili kulichukua hilo sanduku. Hiyo miti ikikaa katika vile vikuku vya sanduku hata haitaondolewa. Kisha tia ndani sanduku ya sanduku hilo ushuhuda nitakaokupa, zile amri 10 ndani ya sanduku. Ushuhuda nitakaokupa, hiyo ni amri 10. Nawe fanya miti kiti cha rehema. Fanya kiti cha rehema, maana ile sanduku ilikuwa inahusiana na ibada. Fanya kiti cha rehema Cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nafanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yake, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Haya mambo yote niliyokueleza ni mambo ambayo mpaka saa hii tunavyoongea ni mambo ambayo makerubi na maserafi wamezunguka kile kiti cha enzi cha Mungu mpaka saa hii. Makerubi wamezunguka kiti cha enzi, makerubi na maserafi. Makerubi wanahusikaga na ulinzi. Maserafi wanahusikaga na ibada. Mpaka leo saa hii hicho kiti ni kitu kiko pale mbinguni mpaka ninavyoongea hapa. Haya mambo Mungu akampa Musa maelekezo ya kuyafanya wakiwa hapa duniani, kwamba yeye Mungu akae katikati yao, atembee katikati yao, atende katikati yao, apigane kwa ajili yao. Mstari unaofuata wa 22, nami nitaonana nawe hapo. Palikuwa ni mahali pa kuonania na Mungu. Nitaonana na wewe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Nataka nikuambie hivi, sanduku la agano la Mungu lilikuwa sio kitu cha kawaida. Lilikuwa sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni Mungu katikati ya watu, ni Mungu pamoja na watu kwenye lile sanduku. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe matukio kama matatu kwenye Biblia. Tukio la kwanza, wakati ambapo Joshua walikuwa sasa wanaenda kuingia nchi ya Kanaani, mbele yao kuna mto wa Yordani. Mungu akamwambia makuhani wachukue sanduku la agano. Alafu wale makuhani waliobeba sanduku la agano watakapokanyaga kingo za mto wa Yordani, ule mto utakauka. Nataka nikuambie, iko siri kubwa ya uwepo wa Mungu ambayo Mungu anataka wewe na mimi tufahamu. Hakuna jambo lolote ambalo litasimama kinyume chako litakalo kushinda kama Mungu yuko pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu unapokwenda kuwa katikati yetu, Mungu atasema na wewe kama vile ninavyosema na wewe. Kwa nini? Ni siri ya sanduku la agano, mawasiliano, communication na Mungu. Joshua 3:6. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akisema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Mstari wa 8, nawe waamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Mstari wa 11, tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Mstari wa 13, itakuwa wakati nyayo za makuhani waliolichukua sanduku la Bwana wa dunia yote zitakaposimama katikati ya maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Mstari wa 15, basi Waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordan hujaa hata kingo zake na kufurika kwake wakati wote wa mavuno. Mstari wa 16, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa kama chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Saretani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Na lile sanduku mahali popote ambapo lipo, Mungu alisema na Musa, na mahali popote ambapo lipo miujiza ya kupita kawaida ilitendeka. Lile sanduku maana yake ni Mungu katikati yetu, ni Mungu pamoja nasi. Ndio maana amezaliwa Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Na mtu aliyeokoka, ukikanyaga kitu kwa nyayo za miguu yako, kuna impact, kuna kitu kinatokea. Wale makuhani walipokanyaga kingo za mto wa Yordani, ule mti ukatindika. Kwa nini? Sanduku la agano lilikuwa limembeba Mungu. Habari njema ni hizi, sisi ndio hilo sanduku la agano la Bwana. Tumembeba Yesu, na jambo lolote laweza tokea unapokuwa umembeba Yesu katika maisha yako. Muujiza wowote unaweza ukatokea unapokuwa umembeba Yesu katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kanisa kupoteza nguvu za Mungu. Hakuna kitu kibaya kama mtu aliyeokoka, aliyeitwa kwa jina la Bwana kupoteza utukufu wa Mungu. Ni kitu kibaya sana. Walipopoteza utukufu wakapigwa vitani. Walipopoteza utukufu sanduku likachukuliwa na Wafilisti. Walipopoteza utukufu kuhani Eli na watoto wake wakafa ndani ya siku moja. Maanguko, maangamio, maangamizo na shida na dhiki za kanisa la leo zinasababishwa na utukufu wa Mungu kupungua katika kanisa. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Usipoteze utukufu wa Mungu, maana utukufu wa Mungu ndio kila kitu katika maisha. Utukufu wa Mungu unapokuwepo, kutembea kwa kiwete si tatizo. Utukufu wa Mungu unapokuwepo, watu kupona ukimwi si tatizo. Utukufu wa Bwana unapokuwepo, kensa kupona sio tatizo. Oh, wewe nikwambie, utukufu wa Bwana ukiwepo, miujiza na ishara na ajabu kutendeka ni kama mchezo tu. Ngoja nikwambie, mto wa Yordani ulipoliona sanduku na makuhani wamebeba sanduku, ule mto ukakauka, ukaachia njia. Unapojazwa nguvu, itaachia njia mbele yako. Oh, ya. Utakapokuwa umebeba nguvu, mto utakauka. Utakapokuwa umebeba nguvu, miungu Dagoni itaanguka, wachawi, waganga, wapunga mapepo wataanguka mbele yako, kwa sababu umembeba aliye hai. Katika Agano Jipya sisi ndio hilo sanduku. Katika Agano Jipya sisi ndio hilo sanduku. Kwa njia gani? Kwa sababu zifuatazo. Kuna maandiko haya. Ukisoma Yohana 14, Injili ya Yohana 14 mstari wa 21 alafu ule wa 23. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 21, tunaruka tunasoma 23. Lakini yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Huyu ni Yesu. Mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kumpenda Yesu ni kwa kulishika neno, ni kwa kushika amri, ni kwa kushika maagizo. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ile sanduku ilikuwa ni mahali pa mawasiliano na Mungu. Ile sanduku ilikuwa ndio ushindi katika vita vya Bwana. Kila walipotoka walienda wakashinda. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haya maneno yalitokana na lile sanduku sasa limerejea katikati ya Israeli, na kwa sababu hiyo Mungu yuko katikati yao, Mungu yuko pamoja nao. Akiwa pamoja na wewe magonjwa yatakoma. Akiwa pamoja na wewe wachawi watapigwa, wataanguka kama Dagoni, watavunjika mikono na kichwa na shingo, maana wewe ni sanduku la Bwana, na magonjwa hayatasogelea hema yako 2023 kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana atakuwa pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, atakubariki, atakufadhili, atakuinua, atakulinda, maana wewe ni chombo cha Bwana na Mungu atakulinda usiku na mchana.